Kwamba maibadhi katika madhehebu yenu kuna kitu kinaitwa alwala, pia mna kitu chaitwa albara. Hili lipo kwenye Uislamu, si katika uibadhi, yani kwenye Uislamu hasa kuna suala la alwala walbara, ni jambo lipo. Lakini albara hii kwenu iko kwa nani na wala kwenu iko kwa nani? Hili ndio swala la msingi sasa. Lakini alwala walbara, sio ukazitaja aya nyingi na hadithi nyingi ukaona kwamba sisi tupinga alwala walbara. La, alwala walbara iko katika Uislamu, lakini tunauzungumzia hii aina ya wala yenu na bara yenu iko kwa nani? Labda nianze kuelezea tu kwa ufupi kwamba ni nini maana ya alwala walbara kwa mujibu wa mtazamo wa makhawariji wa kiibadhi. Makhawariji wa kiibadhi wao wanasema nini kuhusu alwala walbara? Mwanachuoni mmoja akiitwa Qutbul Aimma, wanamuita Qutbul Aimma, Muhammad bin Yusuf Al-Atfishi, katika kitabu chake kiitwacho Aldhahabu Lkhalis ukurasa wa 45 amesema hivi: albaraatu lughatan albu'du an lshaii watakhalusu minhu. Albaraa katika lugha ni kujiweka mbali na kitu na kujiepusha nacho. Wa shar'an, na kisheria, albughdhu washatmu wallanu lilkafiri likufrihi. Na katika sheria ni kuchukia, kutukana, kulani, kumlani kafiri kwa sababu ya ukafiri wake. Katika ukurasa wa 55 akasema hivi: watubghidu man tabarra'ta minhu watuhqiruhu limasiyatihi waqal inna albughdha la yakfi bila du'ain bisharri al-akhirah. Asema utamchukia uliyomfanyia bara na utamdharau. Si masala ya kumchukia tu, utamdharau. Na nyinyi mtasikia pia katika maneno yake vile utamsikia atasema rujailu, fa tasghiri ya rajuli, kijitu, yani anikusudia mimi si jitu, eh? Kwa hiyo siwezi kudai kwamba kwa nini umeniita kijitu, lakini sheria itakuuliza wewe. Mimi sitaulizwa kwa nini wewe umeambiwa kijitu. Je, hivyo sikutweza na kumdharau Muislamu mwenzako? Sasa wewe si kutweza, baba yako waweza kumuita hivyo? Shekhe wako waweza kumuita hivyo? Kwa munasaba upi? Sio? Ukaanza story hapo, Juha Juha, maana kazungumza sana kuhusu Juha, pia nitalizungumzia swala hili. Kwa hiyo majlisi yetu hii itakuwa na vituo mbalimbali, itakuwa na vituo, kawaida ya kituo, kwa sababu amezungumza mambo mengi, sitampatiliza kwenye kila jambo. Maana yake ilikuwa nataka nianze na makosa yake ya kilugha kuonyesha kwamba ni mtupu katika hili, lakini naona kama tunapotezea wakati. Haya, asema utamchukia yule uliyemfanyia baraa na utamdharau kwa sababu ya maasi yake. Kwa hiyo huu ni msingi wa kiibadhi, kwa sababu ya maasi yake. Kisha akasema kumchukia tu bila kumwombea dua mbaya akhera hakutoshi. Naendelea tena, mwanachuoni mwingine wa kiibadhi ambaye ni Nuruddin Salimi katika kitabu chake Bahjatul Anwari ambayo ni Sharh Anwarul Uquli fi Tauhid, anavijua, anavisikia vitabu hivi au avijua au iko navyo. Kwa hiyo namtajia, sija akasema sisi hatuna vitabu hivyo. Bahjatu Al-Anwari ambayo ni sharhi ya Anwar al-Uqul ya Nuruddin Salimi anasema hivi: walbaraatu hiya albughdhu bilqalbi washatmu billisani warrad'u biljawarihi. Albaraa maana yake ni kuchukia kwa moyo, wamchukia mtu moyoni mwako, Na kutukana kwa ulimi, ukawa mtukana, ukimtaja wamtukana kweli kweli kwa ulimi wako, na kukemea kwa viungo. Kwa mpaka hapo nitakuwa nimefahamika kwamba tunaposema albara kwa maibadhi na kusudia kitu gani. Sikutaka kuchukua albara kwenye vitabu vya Ahli Sunna, hao wanaitwa mawahabi, hao wenyewe maibadhi wao wasemaje? Hivi ndivyo wanavyoizungumza hiyo bara. Na kwa faida zaidi haya niliyonukuu, tazama kwenye kitabu Maalimuddin cha Abdulaziz bin Ibrahim Athumaini, kimechapishwa Omani mwaka 1986 na kuhakikiwa na Sheikh Salim Muhammad Al-Harithi kwenye juzu ya pili ukurasa wa 125. Sasa baada ya kuona kwamba maana ya albara ndiyo hiyo, sasa hebu tutazame fatawa za wanaochuoni wa kiibadhi, wanachuoni wakubwa wanasema nini kuhusiana na masala ya baraa, hasa kwa masahaba, bali mpaka kwa maimamu wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Si wanataja Mahambali, Mahanabila, kadha, Mawahabi, ni waongo, kuna kitu wamekificha. Sasa kuna kitabu walichokiita Asiyaru waljawabatu liulamai wa aimmati Umman, kitabu ambacho ni mkusanyiko wa tafiti na risala za kielimu zinazozungumzia misingi ya madhehebu ya kiibadhi, kilichochapishwa na Wizara ya Elimu ya Omani katika juzu mbili. Chapa ya pili ya mwaka 1410 Hijiria sawa na mwaka 1989 Miladia, na utangulizi wake umeandikwa na Said Faisal bin Ali ibn Faisal. Katika ukurasa wa 373 anasema maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim, qad ijtamaat kalimatu ahli Umman bihamdillahi wa mannihi ala amrin wahidin wa dinin wahid qayyimin. Akasema hivyo mpaka akafikia kusema fa in qala qailun, ikiwa atasema msemaji, yani anasema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, neno la watu wa Omani limekuwa moja juu ya dini, juu ya jambo moja na dini iliyonyooka. Kisha akasema mtu akiuliza kauli yenu ni ipi kuhusu Uthman bin Affan, fama qaulukum fi Uthman ibn Affan, qulna lahu huwa fi manzilati albarai inda almuslimin. Fa in qala famin aina wajabat albara'atu min Uthman ibn Affan وقد تقدمت ولايته وصحت عقدة إمامته مع فضائله المعروفة في الإسلام، قلنا الولاية والبراء، الولاء يعني الولاية والبراءة، الولاية والبراءة هما فرضان في كتاب الله لا عذر للعباد في جهلهما. Asema mtu akiuliza kauli yenu ni ipi kuhusu Uthman bin Affan, tutamwambia yeye mbele ya Waislamu yuko kwenye daraja albara. Bara maana yake ni kuchukiwa, kutukanwa na kuombewa laana na dua mbaya. Kwa hiyo sisi Uthmani yuko katika manzila ya kumchukia na kumtukana na kumwombea laana. Tuko pamoja? Kwa sababu tumearifisha nini maana ya albara katika sharia, kama alivyosema mwanawachuoni wao Qutbul Aimma na kama alivyosema Nuruddin Salimi, wote ni wanawachuoni wao, kwamba maana albara ni hiyo kuchukia, kutukana, kulani. Kwa hiyo huyu Uthmani yuko katika manzila ya baraa. Akaendelea, fa in qalu fama taquluna fi Ali ibn Abi Talib wa huna marbatu lfaras. Hiyo akisema mtu mnasema, watu wakisema mnasema nini kuhusu Ali bin Abi Talib, twamuuliza huyu Abdi Tiwani na wenzake, mnasema nini kuhusu Ali bin Abi Talib? Hiyo katika manzila ya alwala au albara kwenu maibadhi. Tumeelewana? Shekhe wake hicho kitabu cha fatawa za wanawachuoni wa kiibadhi chasema hivi: qulna lahu inna Ali ibn Abi Talibi maa almuslimina fi manzilati albaraati, tutamwambia Ali bin Abi Talib mbele ya Waislamu. Manake wao wakisema neno muslimina wanakusudia maibadhi, na ili pia tumelibainisha katika kitabu chetu Wailul likulli afakin athim, kwamba wao wakisema Waislamu wanakusudia maibadhi, dinul muslimina dinul ibadhiya, ndio maana yake. Kwa hiyo wanasema sisi tutamwambia Ali bin Abi Talib mbele za Waislamu yuko kwenye daraja ya albaraa, yani kuchukiwa, kutukanwa na kulaaniwa na kuombewa dua mbaya. Akaendelea kisha kusema fa in qalu fama taquluna fi Talhata ibn Ubaidillah wa Zubair ibn al-Awwam qulna innahuma inda almuslimina fi manzilati albaraa. Pia akasema kama mtu atasema, watu watasema mnasema nini kuhusu Talha bin Ubaidillah na Zubair bin al-Awwam? Tutamwambia na wao mbele za Waislamu wao katika daraja ya albara, yani kuchukiwa, kutukanwa, kulaaniwa na kuombewa dua mbaya. Fa in qala fama taquluna fi al-Hasan wal-Husaini ibnai Ali radiyallahu anhum ajma'in. Sijajifanya asema Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu, ni mwongo au haujui uibadhi. Na hili ndio tatizo nilizungumza kwamba watu wengi humu ambao walikuwa wamefuata madhehebu ya uibadhi wamefuata kama kabila, kwamba wao sisi Waomani, sisi Wamanga, sisi mimi Tiwani, yule sijui Maafiri, yule sijui kadha, yule Labsi, yule kadha. Tutaja watu makabila ya watu, lakini nazungumza ule uhalisia ulivyo. Kwa hiyo watu hutazamwa yule almazrui, basi maadamu wewe mazrui basi ibadhi. Lakini watu hawakuchukua kwamba hii ni dini. Sasa inahitaji dalili, kuangalia, kutafiti. Sasa inawezekana huyu mtiwani hajui haya, lau kwamba angekuwa anayajua asingethubutu kusema. Kwa hiyo wanasema kwamba hawa pia wako katika manzila ya baraa. Sasa akaambiwa, wakaulizwa sasa, qulna hapo kuhusu Hasan na Hussein. Sasa asema fa in qala, ikiwa muulizaji atasema min aina aujabtum alayhim albaraa wahuma ay alhasan walhusein ibna Fatimata binti ibna Fatimata ibnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mathalan yake mtu akiuliza akisema mmetoa wapi uwajibu wa albara, yani kuwachukia, kuwatukana na kuwalani na kuwaombea dua mbaya hawa watoto wa, yani na hali ya kuwa wao ni watoto wa Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili mmelitoa wapi nyinyi? Min aina aujabtum alaihim albaraa? Anasema qulna lah, tutamwambia aujabna alaihim albaraata bitaslimihima alimamata limuawiyata bna Abi Sufyana. Asema sisi tumewajibisha juu yao albara, kuwachukia, kuwatukana na kuwalani, kuwabughudhi wao na kuwaombea dua mbaya, kwa sababu ya kule kusalimisha kwao uongozi, uimamu kumpa Muawiya bin Abi Sufyan. Usije ukaona kwamba hawa Muawiya hawa, hata huyu Al-Hasan Al-Husaini hawakubaliani naye kabisa katika baraa. Nani matusi kwa masahaba, sisi tunatakiwa tuwapende masahaba. Sasa wanaendelea hiyo kitabu chao cha fatawa chamalizia kusema hivi, walaisa qarabatuhuma min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama tughni anhuma min Allahi, na udugu wao na Mtume sallallahu alaihi wasallama hautowasaidia kitu mbele ya Allah. Lakini huma sayyida shababi ahli aljanna. Waibada sema hapana, huo udugu wao huo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hauwasaidii kitu. Hawa ni katika alqaimatu sauda, wao katika alqaimatu sauda. Nini maana alqaimatu sauda? Blacklist, sio ile list, ile orodha ya nyeusi imepigwa mkasi kwa maibadhi. Sasa utasema nini Abdi Tiwani? Hamwatukani masahaba? Hamumtukani Ali ibn Abi Talib? Mbona hili umelikwepa, hukulizungumzia, umeruka kwa Ibn Qayyim, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Kwa hiyo turudi katika nukta hii. Kisha asema fatawa hiyo inaelezea, asema wa aidha fa inna wajadna a'immata almuslimin alladhina hum alhujjatu lirabbil alamin ala almusta'iddin qad jama'u ala albara'ati min haula'i alladhina dhakarnahum bilbara'a wa ijma'uhum hujjatun lana. Tuko pamoja? Asema na vile vile tumewakuta wanawachuoni wa Kiislamu, yani wanawachuoni wa Kiibadhi ambao wao ni hoja mbele ya Mola wa viumbe, wameafikiana juu ya kuwachukia na kuwatukana na kuwaombea laana na dua mbaya watu hawa ha? Na maafikiano yao ni hoja. Wa alaina taslimu lahum ha? Asema vile vile, kwa hiyo ni wajibu wetu kuwakubalia na kuwafuata, walitibau fima danu bihi, Na kuwafuata kwa yale walioyaitakidi. Idh kanu humul hujjatu albaligha, idh kanu humul hujjata albaligha, sio? Hapana, itakuwa idh kanu, itakuwa ismu ya ni dhamiri, na humul hujjatu albaligha mubtada na khabari fi mahali nasbi ni ismu ya ni khabari ya nini ya kana. Idh kanu humul hujjatu albaligha لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمتي لا تجتمع على خطأ. معنى قوله أمتي، معنى Mtume صلى الله عليه وسلم أمتي هم الذين اتبعوه وسلكوا سبيله ولم يخالفوه وليس أمته كل من صلى وصام وأقر بالإسلام. Kwa hiyo hapa ni maibadhi tu peke yao. Na maafiki asema sasa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema umma wangu hautakusanyika kwenye upotevu, na maana ya ummati wake ni wale waliomfuata na wakaishika njia yake bila ya kumhalifu. Si kila anayeswali na anayefunga na akaukubali Uislamu anakuwa katika umati wake. Tumbaku hiyo, lakini ndio maana unajua mazuri kwamba tumbaku hii, vitabu hivi vimejaa tumbaku. Sasa hii ni tumbaku ya kiibadhi. Hapa mimi nimezungumzia kuhusu suala la msimamo wa maibadhi walionao dhidi ya masahaba. Hawa masahaba bora kabisa, hana haja ya kukwepa, si yeye wala mwingine yoyote anayetaka kuutetea uibadhi, kutaka kukwepa nukta hii, awabainishie Waislamu bila kutaka kusema wajua mambo ya zamani takiwa tuje na uibadhi mambo leo, uhambali mambo leo, uwahabi mambo leo. Ukitaka kuzimazima, unataka kufunika kombe mwanaharamu apite, hakuna kitu hicho. Unatakiwa ueleze kinachosemwa, kimethibiti kwenu sema, hakijathibiti sema, hakijathibiti lete hoja. Kwa hiyo tunabaki pale pale kuhusiana na nukta ya Ibnu Abi Dauda. Imamu Alhafidh Ibnu Abi Dauda Sijistani amezuliwa, na ufafanuzi ndio ule nilioutoa, na habari hii ya kwamba amemsema Ali bin Abi Talib vibaya haikuthibiti kwake, na kilichothibiti katika msimamo wake kuhusiana na Ali bin Abi Talib ni maneno tuliyoyataja kutoka kwenye kitabu chake maarufu Haiya ya Ibn Abi Dauda. Hayo ndio maneno yaliyothibiti. Hakuthibiti kumtukana Ali bin Abi Talib. Na Ahli Sunna sote sisi Ahli Sunna, msimamo wetu juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, msimamo wa madhehebu yetu ni kwamba masahaba wote ni waadilifu wote, na wao ndio watu bora baada ya Mtume, baada ya mitume wa Allah tabaraka wa taala katika umma huu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna watu bora kuliko masahaba. Daraja zao zinatofautiana, lakini hiyo ndio imani yetu na ndivyo tunavyoitakidi. Na kama itatokea iko na imethibiti kwa mmoja katika watu anazungumza maneno mabaya au yenye kuleta dhana mbaya dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ni kauli yake na sisi tuko dhidi yake katika hilo. Mahma kanat manzilatuhu wa alat martabatuhu, wewe kama kuwa mtu huyo. Kwa msimamo wetu sisi masahaba wote ni waadilifu kwa taadili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa usije ukarukia kwenye nukta ya uadilifu. Tunataka turudi hapa hapa kwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib kwa mujibu wa msimamo wa Ibn Abi Dauda. Je, Ibn Abi Daud alimtweza Ali bin Abi Talib na maneno yamethibiti? Naomba utupe tahqiqati za kiilmu na usizungumze maneno ya barabarani. Sasa mimi nataka mumsikie kidogo baada ya mimi kusema maneno yale, alafu mumsikie yeye alivyojibu. Kuna baadhi ya vitu amevitaja. Kwa hiyo mimi nataka niwasikilizishe mpate faida kidogo tu, uone aina ya majibu. Sasa ikiwa mtu wa sampuli kama hiyo, sisi tutarajie nini kwake? Anazungumza maneno kama haya ambayo yameenea sasa hivi katika kila kona ya ulimwengu, na watu wengine wakasikiliza, sikiliza hiyo, sikiliza huyo alivyosema. Watu wakawa wana haha kuona kwamba kuna jambo kubwa limezungumzwa.
Ah, bwana wewe nenda, wewe ufahamu kitu. Mimi ndio huku ndio niweka. Labda iwe ni kama majuha. Juha kwa mtu atamwonea choyo Juha, basi labda nyinyi, manake Juha anasema mara moja.
Msikie vizuri.
Juha alikuwa anakata gogo, kapanda mti. Kapanda mti.
Juha huyo.
Kwa hivyo anakata kuni, kakaa katika lile gogo, kalikalia huku, alafu kule kwenye asili ndio anakata. Kapita mtu akaambia, Juha vipi, naona uko juu. Naambia ndio, nakata kuni. Ambia, lakini hivyo unavyokata litaanguka hilo na wewe utaanguka, na ukianguka hapo kwa hapo ulipo utakufa tu. Ah, bwana nenda wewe ufahamu kitu, mimi ndio huku ndio nimekaa mimi na ndio ninaona, na wewe ni baradhuli tu, nenda zako wewe baradhuli tu, mimi hapa ndio kiboko yako. Basi yule bwana kaondoka, akaendelea kukata tawi likakatika, kaanguka bwana, kaanguka mpaka chini. Kufika chini akakumbuka maneno ya yule aliyomwita baradhuli, kama walivyo hao Mawahabi. Akasema yule baradhuli aliniambia mimi nikianguka nitakufa, kwa hivyo mimi nishakufa. Akajiweka pale kwamba yeye ndio ashakufa mwenyewe, anajiambia kwamba mimi nishakufa, kwa hali kama hii mimi nishakufa. Labda ni kama majuha. Juha kwa mtu atamwonea choyo juha, basi labda.
Sasa hizi ni aina za majibu ambazo yeye amezitoa. Yaani wewe wazungumza vitu vya kielimu, wawafahamisha watu, alafu yeye atuletea visa vya juha. Juha. Na maneno haya yana sababu. Kuna vitu nilizungumza, sitaki kufanya talbis kwamba majibu yake yote yalikuwa hivi. Nitasikizisha baadhi ya majibu yake katika darasa, maana ni mfululizo unakwenda, lakini nataka kuonyesha kwamba aina ya majibu yake. Yaani wewe watoa darasa na watoa mafunzo ya kielimu, angalia kwenye kitabu fulani, angalia kwenye kitabu fulani, wazungumza hakaiki na uhakika. Mathalan katika jambo, sababu iliyompelekea hili, nilisema hivi, waliokuja na Uislamu huku, kwa sababu pia katika maneno niliyozungumza yakayapotosha ni hayo, ukilinganisha na wale walioingiza Uislamu katika kaskazini ya Afrika au Maghribu al-Arab, utakuta kuna tofauti. Wale waliopeleka Uislamu kule walikuwa ni watu maulama, bali masahaba, kwa sababu kina Uqba bin Nafi walikwenda mpaka Tunisia, wakaasisi mji wa Qairawan, masahaba basi, na baada yao kina matabiina na wengineo, bali kulikuwa na aima na athari kule iko wazi, na hili halipingi ila jahil au muanid. Athari kule iko wazi, bali mpaka lugha ile ya Babas na makabila mengine ikabadilika, ikawa lugha asaida ni lugha ya Kiarabu, na miji ile ikatoa ulama afdhadh jibal, wanachuoni wakubwa. Nikataja baadhi ya wanachuoni kina Imam al-Qurtubi. Sasa yeye aona kwamba hilo ni jambo kubwa, lakini Imam al-Qurtubi ametokea katika nchi ya Spain huko, kwamba jambo hili linafaa lahitaji kututumua misuli, ni jambo watu walifahamu. Kwa hiyo imetoka wanawachuoni wakubwa kina Ibn Rushd al-Hafid, kina Ibn Abi Zamanain na wengineo, kina At-Talmanki, kina Imamu Abu Ishaq al-Shatibi al-Ghirnati, wametoka pande hizo za Magharibu al-Arab mpaka kufika upande mpaka Europe ya magharibi mwa Europe. Ukilinganisha na mwambao Uislamu uliokuja katika mashariki mwa Afrika na kule kuna tofauti. Hili nilizungumza na hii ndio haki. Na pia sikutweza, nikasema sizungumzi haya kwa kutweza, kwa sababu pia huku kulikuweko wanawachuoni na hilo tulijua katika historia, lakini tuko katika masala ya kufanyaje, ya kufanya muadala huku na huku na kupima, kuweka mizani. Alafu pia nikazungumza kitu kingine, zilifika wakati sasa ule Uislamu na maadili ya Uislamu yakafifia, ujinga ukaenea, ikawa watu wameacha Uislamu, wameacha muongozo, ikawa ni taasubi za kimadhehebu, hakuna watu. Nikasema ndio maana utaona ulikuwa hapo kipindi cha nyuma hutapata mshia bohora ila muhindi, wala shia za sharia pia hutapata ila muhindi hapo zamani, kipindi cha nyuma, na si miaka mingi sana. Na shia kupata mshia Mwafrika ambaye si muhindi au mtu wa kabila nyingine asiyekuwa muhindi ni mambo yamedhihiri karibuni tu, lakini kwa mambo ya madhehebu zaidi. Kadhalika hata kwa maibadhi. Maibadhi ni baadhi ya makabila ya Kiomani, si makabila yote, lakini huwezi kumpata Muhadhrami ni ibadhi kwa huku kwetu, Kwa nini? Zile taasubu za kimadhehebu zimekwenda mpaka zikafikia sasa kwamba hawa wakati huo hawa wanaitwa mawahabi hawapo, hawa mashafi hawa hawawezi kumuoa mwanamke wa kiibadhi hata siku moja. Na yeye hili alijua mtiwani, ndio maana hakuweza kulijibu. Umefahamu? Nikauliza, je, siku hizi mambo yamebadilika? Kuna uibadhi wa kimambo leo? Mshafi anaweza akamuoa muibadhi kwa mujibu wa madhehebu? Yawezekana? Umefahamu? Sasa huyu bwana asema, azungumzia wihda, lazima tulete wihda. Wihda hiyo katika lipi? Na hawa wote ni Waislamu, lakini nyinyi madhehebu yenu hairuhusu hawa kuwaoa hawa. Hatusemi kwamba sisi tunataka kuja kuoa, hatusemi hivyo, lakini tunazungumza kwa mujibu wa madhehebu na msimamo wenu. Je, mwingine pengine nasema hayo Mwafrika. Sasa Waarabu kwa Waarabu, asiyekuwa muibadhi aweza kumuoa muibadhi? Mwanamke wa kiibadhi yawezekana? Kwa mujibu wa madhehebu ya kiibadhi ile jambo haliwezekani, kwa sababu hiyo katika manzilatul baraa. Bali kadhalika ibadhi hawezi kuswali nyuma ya mshafii, maadamu wewe madhehebu yako ni Shafii, huwezi kuswali nyuma, ibadhi hawezi kuswali nyuma yako, labda awe haujui uibadhi wake, lakini anayejua uibadhi wake na kwa mujibu wa maibadhi wenyewe, kwa sababu ya maneno ya wanawachuoni wao, kwanza kutokana na hao katika manzila ya baraa, kwa sababu hao mashafi wanamkubali Muawiya, mashafi wanamkubali Muawiya, wanamkubali mwanawe Yazidi. Si masala ya nani? Si masala ya mawahabi bwana. Mashafi wanamkubali Muawiya na kusema kwamba huyo hakuzingatiwa kwamba ni khalifa muongofu mpaka Umar bin Abdul Aziz, huku ni kuikunja historia. Hujui maneno ya wanawachuoni muhakikuna katika hili. Kwa hiyo wao mashafi wanamkubali Muawiya, hao mashafi wanasema Allah ataonekana, hao mashafi wanasema mwenye madhambi atatoka katika moto, Allah mwenye madhambi makubwa katika Waislamu akiingia motoni atatoka kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashafi ndio wanasema hivi, masufi wa kishafiia, si mawahabi wakati huo hawapo. Hao ndio wanaoitikia amina katika swala zao, ambapo nyinyi katika madhehebu yenu mwasema man qala amina fi salati faqad baat salatuhu bilbatati, atakayesema amin katika swala yake, swala yake imebatilika, imekatika kabisa, haifai hiyo, hamswali nyuma yao. Na ndiyo maana mkawa sasa mwajenga misikiti karibu karibu. Huu ni msikiti, pengine kijibanda cha makuti hiki hapa cha mashafi, utakuta hapo nyuma pana kibanda kingine cha maibadhi, hapa kwa hapa, mtaa mmoja, sehemu moja. Ningesema haya Pemba yapo, Unguja yapo, na Dar es Salaam pia ndio ushahidi wa kutosha hasa. Nikatoa mfano misikiti hii miwili, msikiti wa Mahanafi, msikiti wa Masunni na msikiti wa Maibadhi. Kwanza ile mtaa umejaa misikiti mingi. Ukizunguka mtaa wa huko kuna msikiti wa Kitumbini ambao ulikuwa ni msikiti wa Aljuma Aljami Alkabir kwa Dar es Salaam kwa wakati huo, kwa Sheikh Abdul Qadir Aljunaidi pale. Ukija mtaa huu utakutana na msikiti wa Maibadhi na Masunni wa Mahanafi. Si mawahabi kwamba hawa ni mujassima, hawa ni Mahanafi wako mbele, nyuma yao wako Maibadhi. Nani alitangulia pale? Hapa kwa hapa hakuna kitenganishi zaidi ya ukuta wa msikiti. Mimi nikapiga mfano nikasema ile misikiti imekaa kama vile mabehewa ya treni, yani vile alivyoongozana, si kwa kuitweza ile misikiti. Na kama ikiwa lugha hii imetoka kwa kutweza misikiti, Allah atanisamehe kama ni lugha haifurahishi, lakini ule muundo wake, likitoka hili laja hili, hawa waingia hapa, hawa waingia hapa. Kitu gani kilichowapelekea mjenge misikiti kwa namna hiyo, na nyinyi ni kitu kimoja, ndugu moja? Tumeelewana? Sasa nikasema baada ya muda ikadhihiri hiyo dawa yetu ya Kiwahabi. Na pia sikusema kuizaki moja kwa moja, nikasema pia wako waliokosea. Kuna watu wamekosea sana katika dawa hii, wamezungumza kimatusi na kwa ujeuri, wametukana watu, wametweza. Kuna mambo mengi yamepita ambayo ni ya kimakosa, ni kinyume na utaratibu wa dawa. Lakini pamoja na hivyo, dawa hii pamoja na kwamba ni ngeni katika miji hii, lakini huwezi kufananisha ile kuenea kwake na uibadhi wenye miaka na vikaka. Sio uibadhi na miaka mingi, lakini watu wa kabila fulani tu. Lakini nikasema hii dawa ya Ahli Sunna haichagui Mgindo, haimchagui Mnyamwezi, Haimchagui Msukuma wala haimchagui Mzaramu wala sio Makonde, yote wote wamo, Wapemba, Waunguja, Waarabu, Wahindi, wote wamo, hamna ubaguzi. Kwa hiyo dawa ikawa inashamiri, inashamiri, watu wanaingia katika dawa ya sunna, na wengine tuwajua ni jamaa zetu, marafiki zetu, ni maibadhi wa asili wa kuzaliwa, wameachana na uibadhi wao, wamekuwa katika ahli sunna wal jamaa. Nikasema labda pengine hili la wapachuki na uhasidi. Ndio sasa jamaa yetu ajibu hapa, asema hivi, msikilizeni. Uhasidi wa nini bwana? Labda ujuha.
Nyinyi wake Juha anasema mara moja, Juha alikuwa anakata gogo, kapanda mti, kwa hivyo anakata kuni, kakaa katika lile gogo, kalikalia huku, alafu kule kwenye asili ndio anakata. Kapita mtu akaambia, Juha, vipi, naona uko juu. Naambia ndio, nakata kuni. Ambia, lakini hivyo unavyokata litaanguka hilo na wewe utaanguka, na ukianguka hapo kwa hapo ulipo utakufa tu. Ah, bwana nenda, wewe ufahamu kitu. Mimi ndio huku ndio nimekaa mimi na ndio ninaona, na wewe ni baradhuli tu, nenda zako. Wewe baradhuli tu, mimi hapa ndio kiboko yako. Basi yule bwana kaondoka, akaendelea kukata tawi likakatika, kaanguka bwana, kaanguka mpaka chini. Kufika chini akakumbuka maneno ya yule aliyomwita baradhuli, kama walivyo hawa Mawahabi. Akasema yule baradhuli aliniambia mimi nikianguka nitakufa, kwa hivyo mimi nishakufa. Akajiweka pale kwamba yeye ndio ashakufa mwenyewe, anajiambia kwamba mimi nishakufa kwa hali kama hii, mimi nishakufa. Labda
Nyingine
eti tukuoneni choyo na wivu. Wivu gani? Ujuha mtupu. Dini ya majuha, majuha wa majuha. Tuendelee na kisa chetu, tumwache Kasim abakie huko huko na ujuha wake na matusi yake na mashaka yake, asome matusi ya bobe. Naam. Baadaye akapita mtu.
Hizi ndio habari za Abdi Tiwani wa. Yaani yale maelezo yangu yote niliyotoa kuhusu uhakika huu na uhalisia wa da'wa na mambo yalivyo, eti majibu yake ndio haya. Sasa huyu ni mtu wa kuweza kushindana naye kweli? Eh? Unapenda kusikia visa vya jua eh? Sasa Imamu Suyuti rahimahullahu taala, hata Imamu Dhahabi rahimahullahu taala wanaelezea kuhusu bwana, kwanza kuhusu huyu Juha. Hivi hizi habari zinazonasibishwa kuhusu Juha, labda tumpe homework bwana Abdi Tiwani afuatilie huyu Juha ni nani, na haya maneno yanayonasibishwa kwake ni ya kweli au ni habari za hadithi za Babu Gojo. Unajua Babu Gojo? Visa vya Babu Gojo hapo zamani za kale, uongo mtupu. Na ndio maana ukiambia hadithi hadithi, tunasema hadithi njoo, uongo kolea, sababu ni uongo. Waislamu hawana tabia kuzungumza uongo na kusimulia uongo. Imamu Suyuti katika anayozungumza anasema wa ghalibu ma yudhkaru anhu min alhikayati la asla lahu, ghalibu ya yale yanayonasibishwa na yanayotajwa kuhusu yeye katika mambo ya visa ni vitu havina asili. Na kadhalika wanasema kwamba huyu bwana anaitwa Dujaini bin Thabit al-Fazari, wengine wanasema alikuwa tabi'i, mama yake alikuwa ni khadima wa Anas bin Malik na alikuwa ni mtu wa mzaha, lakini pia haitakiwi watu kumfanyia maskhara. Na mtu anaposikia kile katika mtu anaposikia vile vinavyotegemezwa kwake.